Yaani kila unakoenda wao wanajifanya kukata keki, wanataka kuchukua nini? Yaani wao wajui.
Nikiwa na moja ya shabiki nguli, shabiki kindakindaki, shabiki pendwa wa mashabiki wenzie. Wengine wanamwita yeye ni msemaji wa mashabiki wenzie kwa sababu huwa anazungumza, anachozungumza anazungumza cha ukweli zaidi na huwa anakinyosha zaidi. Lakini wengine huwa wanapenda kumwita jeshi la mtu mmoja. Ni mzee wa Kilingi ambaye tunaye hapa na tutazungumza naye hapa na majibu yote ambayo wewe ulikuwa unajiuliza mengi sana atayajibu hapa. Mzee wa Kilingi, inakuwaje?
Bwana, namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, niko vizuri kama karikiti.
Sawa sawa.
Unaona mzee wa Kilingi, mzee wa kunyoosha, jeshi la mtu mmoja, chuma kimoja cha kusini cha hatari sana.
Mzee wa kunyosha, jeshi la mtu mmoja, chuma cha kusini cha hatari. Lakini leo tumekuja kivingine kidogo, tunahitaji majibu yaliyokuwa yamenyoka zaidi kuhusiana na mashabiki wenzio. Unajua mzee wa Kilinge, kuna mashabiki ambao tunawaona ni wengi sana, wanakwenda huku wanakwenda huku, timu ikienda Kongo nao wapo, timu ikienda huku nao wapo. Na wewe kuna kipindi tulizungumza na wewe ulisema utaliweka vizuri hili swala limekaaje, kwa sababu kuna mashabiki wengine hatuwaoni kwenye hamasa, lakini tunaona kwenye hamasa ni wale wale. Hilo unalizungumziaje? Kama wewe hatukuoni sana kwenye mahamasa hamasa haya ya ambayo ya Yanga ambao wakisema Ali akisema twendeni huku, wao wanakwenda, wanakuaga ni wale wale. Hilo unalizungumziaje?
Mimi huwezi kuniona kwa sababu sio mnafiki. Mimi huwezi kuniona kwa sababu sio mnafiki. Mimi mpambania timu. Umeelewa? Sio Yanga maslahi. Mimi mpambania timu, sio Yanga maslahi. Mimi jeshi la mtu ambao waliokamilika. Unajua kusini ukizungumza sisi tuna hatari. Umeelewa? Kusini ina mambo yake, ina vitu vya hatari.
Ndio.
Jeshi la mtu mmoja. Mimi siwezi nikaenda katika sehemu hizo ambao unazosema wewe.
Ndio.
Sio kwamba siwezi kwenda katika hamasa.
Ndio.
Kwani hamasa wanakataza mtu? Yanga leo ukisikia wanaenda feri, wewe ukienda pale ukadumbukia, kwani wanakukataza? Wewe si mwana Yanga?
Lakini ni mapenzi yale lakini.
Unaona bana, sio mapenzi wewe. Wale wanafuata milo, wale wanafuata chakula, hankara, halwa, purusu, furusi. Umeelewa vizuri? Wale wewe wale, yani asilimia kubwa waliomzunguka yule bwana kama kununua jezi. Kununua jezi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Inakuwa mtihani. Umeelewa vizuri?
Mzee wa Kilinge.
Mimi nakwambia kuna watu ujue hawezi kuongea kweli. Hivyo ulimhoji nani ambaye anayefuatana na yeye ali kama akaongea ukweli?
Anayefuatana naye?
Yani wale watu wa hamasa ukaoja wakaongea ukweli.
Wale mashabiki wa Yanga kindakindaki.
Nani?
Mimi naita kindakindaki kwa sababu kila sehemu mpaka Kongo wanakwenda, nchi mbalimbali wanakwenda, wale ni wafia timu wenzio.
Wewe wale wanakula hela tu, wanakula hela tu, mimi nakwambia wale wanakula hela tu.
Kwa hiyo kumbe kuna mashabiki wa Yanga.
Wanakula hela. Na naweza alafu wewe naweza nikataja hapa alafu ikabalaa hapa. Umeelewa vizuri?
Kwa faida ya watazamaji unaweza ukawataja.
Si wewe mjui kama yule, yani wewe mjui, yani wewe unjui.
Wataje mzee wa Kilinge. Hata wawili tu labda.
Yani wale, yani wewe walizunguka baya, yani yule mjui wewe, yani wewe huwezi kuwajua. Yani bwana wewe familia usinitakie mbaya, mimi nitapasua hapa.
Lakini sio Yanga peke yake, tunaona hata baadhi ya timu kuna wale mashabiki ambao wamekuwa ni image ya timu.
Umeelewa vizuri?
Yaani hata kamera za Azam zinakuwa zinaenda upande wao kama wao, kwa sababu wanajua hawa ni image ya timu. Alafu wewe unasema hawa wanafuata ni watu wa hela tu.
Sisi sio nembo ya timu. Wao tu ndo nembo ya timu. Sisi sio nembo ya timu, wao ndo nembo ya timu. Si ndio?
Inawezekana ndo kwenye hamasa mjitokezi.
Mashabiki waliokuwepo upande wa Dunduka ukiona wa juu wanakula hankala. Umeelewa? Mashabiki ukiona wapande ya Yanga waliokuwepo karibu wanakula hankala. Umeelewa vizuri? Waoji wale, waoji wale, waoji wale. Kama wanaponda au wanasema ukweli. Kama wanasema ukweli.
Unamaanisha kama unaponda unaonekana mbaya?
Yaani ukisema ukweli katika timu hizo uchukuliwi kuwepo karibu kwa sababu gani? Yaani kuna vitu ambavyo vipo kabisa yani. Hapo yani wewe mashabiki yani wao wajui, yani wapo pale pale, yani chawa, yani kila unakoenda wao wanajifanya kukata keki, wanataka kuchukua nini? Yani wao wajui au makusudi tu. Unaona bana, mashabiki hao wajui, wako pale wanajifanya kindakindaki.
Mzee wa Kilinge tafadhali.
Yani kindakindaki peke yao tu, sisi sio kindakindaki. Sisi tunalala, sisi tunakesha makaburini, tunapigika.
La.
Tunakaa mwezi mzima, ungusi mkeo. Wale wanaweza, wale si wanakula hela za bure tu. Umeelewa vizuri? Wale wanakula hela za bure.
Kabisa.
Eh bwana, nisikilize vizuri mimi nikwambie. Yaani huko ulikoingia huko, hawa mimi nitaachana. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Hawa wataongea, hawezi kuongea katika media kusema wao yani kwamba wanapewa tiketi za bure, lakini ukirudi private, umeelewa vizuri, tiketi wanapewa. Umeelewa vizuri?
Lakini kuhusiana na tiketi za bure, GSM si huwa ananunua kwa mashabiki wote.
Kwanza mpango kwanza kununuliana tiketi mpango gani? We klabu inabidi wewe ndio ufanye kitu wewe mpango gani? Kwa mpango ufe. Umeelewa vizuri? Wewe kama mwana Yanga, kama wewe unanunuliwa tiketi, yani haya kama mechi ikija ambayo hakuna tiketi za bure, maana yake si uendi.
Lakini Sawa, huendi, lakini kuna wengine hawana uwezo na mechi wanaitaka, na ndio maana tajiri kama alianza Manji, marehemu Manji alianza pia masuala kama hayo, lakini akafuata GSM.
Nani asio na uwezo? Huo ni ujinga. Nisikilize vizuri, ni ujinga mtupu, ni ujinga mtupu. Mpango kununulia na tiketi ni ujinga mtupu, kufuga malazi tu, ujinga mtupu.
Ni goli la nje, lakini hilo.
Umeelewa vizuri? Ni kufuga malazi, umeelewa? Alafu tusilazimishane kwamba hamasa mpaka watu yaani iundwe kamati maalum ipite kidebe kwa kidebe, kidebe kwa kidebe, kidebe kwa kidebe. Hivi kwa sababu gani? Unajua, nataka nikwambie jambo moja. Sawa? Yaani mtu mimi nataka nikwambie kitu. Wanepambania ile klabu sio mashabiki wao waliozunguka na karibu na msemaji. Mimi nakwambia, yani hilo kataa, kubali ukatae.
Yaani unamaanisha sio wale ambao waliokuwa karibu zaidi na Ally Kamwe, sio wale ambao kila hamasa tunawaona, sio wale ambao paka Kongo wanakwenda Zambia wanakwenda, sio wale ambao tuliona South Africa msimu uliopita.
Yani hilo nisikilize mimi. Wewe unaenda Kongo, ndio unaenda Kongo. Tiketi si walitoa serikali hapa? Tiketi si walitoa serikali? Tiketi walitoa serikali. Na wao wakaongezewa, wale wanaongezewa tu. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri, waligombana wale safari ya Arusha, sijui kwenda wapi, sijui pale tiketi.
Mashabiki wa Yanga wenyewe kwa wenyewe wamegombana.
Nisikilize, mfuate Nzotopolo kama hajanyimwa tiketi. Mfuate Nzotopolo. Anakuambia alipewa mwalimu Yanga, alipewa mwalimu Yanga, maketi alipewa mwalimu Yanga agawe tiketi.
Ile naikumbuka ile.
Nzotopolo unaikumbuka alichofanyiwa?
Alisema kwamba mimi mbona shabiki wa muda mrefu lakini
Yeye akaambia tulia huko. Umeelewa vizuri? Sasa tulia huko, wewe umepewa tiketi. Wape wana Yanga, mpe aliyekuwepo tayari. Unatuma wewe unampigia Fatuma aliyekuwepo nyumbani uondoke naye. Umeelewa? Wanataka waondoke na mishangazi. Hawataki waondoke watu wa kazi. Na ndio maana nisikilize, kikundi kile niambie, mechi yoyote ambayo unayoiona watu wanaloga hadharani kama wao wamewahi kujitolea kuingia uwanjani wale kwenda kutoa ule ushirikina. Niambie wewe.
Kwa mzee Kilinge, wewe ni mfia timu kabisa, uko tayari kufanya kujisacrifice, kujitoa muhanga kwa ajili ya Yanga, lakini sio wale wengine ambao tunaona mara kwa mara.
Niambie. Nisikilize, vitendo ninavyofanya mimi kuigombea kuipigania hii klabu hii klabu. Hatutaki sifa. Sisi hatupo kwenye sifa. Yaani kuhudumia familia yako sio sifa. Kuhudumia familia yako ni wajibu, kumhudumia mzazi wako ni wajibu, sio sifa. Sifa ni kwenda kutoa nani huko, kuwapa watu hela bure bure, ndio sifa zile. Na kwenda kutoa misaada sio sifa, ni wajibu. Umeelewa vizuri? Sisi hapa tunalala na wake, tulale na wake zetu tunapokuja mechi ngumu, tunaambiwa wiki mbili msilale na mke wako, kalale makaburini tu kwa ajili ya Yanga.
No.
Na ndio maana inatuuma. Na ndio maana unakuta sisi sio watu wa kubadili jezi pea 20, pea 10, wala tuna uwezo sisi. Sisi uwezo tunao, lakini hatununui kwa sababu tunanunua hata tukinunua 3 4 zinatosha hizo hizo. Umeelewa? Lakini wale unakuta mtu anaonyesha picha kwenye chumba chake kuna jezi karibu 30.
Ni mfia timu ananunua jezi 50,000, ananunua jezi.
Umeelewa vizuri? Ana chamfia timu. Ana chamfia timu wewe, tulia wewe, akinunua jezi moja zingine zinafuata tatu zote anapewa bure hizo. Unaona bana? Ananunua pale kwenye video siku kugombea ili watu muone jezi wananunua. Ikitoka pale jezi anapewa bure. Umeelewa vizuri? Wale mimi ninakwambia wale ni watu ambayo hivi nisikilize. Hivi wale ukawapa mic wale wanapoongea wao yani nini wamekushutumu lini wamewahi kushutumu kitu chochote au kutoa kasoro tu hata wachezaji kuambia wajitumi tu. Niambie wewe, wamewahi kusema wachezaji bwana ajitumi, mchezaji fulani amewahi kwamba ajitumi? Niambie. Siku ya kusema wewe ukafuata wale kindakindaki wale, ukafuata waliozunguka na yule mzee Makoti, mzee Mawani, ukafuata wale uulize mchezaji fulani unasemaje, atakwambia aso siku zake tu leo, unajua football hatari. Hawezi kusema bwana anatuzingua, jitume, pambane. Umeelewa vizuri?
Lakini moja ya kauli ambayo umezungumza hapo mwanzoni ulisema kuwa watu wa kusini huwa mnanyosha, watu wa kusini hamuna mbambamba watu wa kusini.
Hatuna mbambamba.
Na moja ya mashabiki hao kindakindaki tunamjua sisi ambaye tushazungumza naye mara kwa mara ni Ally Yanga, naye ni mtu wa kusini, tena ni Mtwara kabisa. Hilo unalizungumziaje ikiwa wewe unasema hamuna mbambamba na unawazungumzia kuwa mashabiki ambao walikuwa wale watu wa hamasa kila siku tunawaona wanakwenda South Africa, wanakwenda Zambia, wanakwenda Kongo, wanakwenda sehemu tofauti tofauti, wale kidogo wana mbambamba, na wewe unasema watu wa kusini hamna mbambamba, na wewe ni moja ya mashabiki ambao kila sehemu huwa hukosi kumuona kwenye hamasa zote.
Nataka nikuulize swali moja. Chunguza vizuri sasa hivi Ally Yanga unamuona sana yupo karibu na Mawani. Chunguza.
Ally Yanga namuona kwenye hamasa.
Chunguza vizuri. Umeelewa vizuri? Sio sana kama zamani sasa hivi. Umeelewa? Kuna nini kilichotokea? Kuna nini? Lakini kuna watu hawatoki, habanduki kama luba. Kwa Ally Kamwe, kama luba. Umeelewa vizuri?
Semaji lao lakini
Wape wale sasa, wape vitu vyombo, wape vyombo wale kalele makaburini kama watalala.
Waambie bwana tuende tukakufukie wewe kwenye kaburi ili Yanga kesho apate matokeo.
Kumbe kupigania timu wale. Do.
Usitoke hapo baki kichwa tu kama wale tabaki wale, mimi nakwambia. Nakoga mavi hapa ndo 250. Unaona? Nakoga mavi hapa ndo 250. Wale hawana lolote, wanafuata ankara, wanafuata uruha, furusi.
Do.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tiketi za bure na ndio maana walipigania. Hivi ngoja nikuulize. Hivi kuna mwenye hamasa kipindi kile kama Mzee Utopolo, wale wote wageni wale. Wale wote wageni wale. Lazima tuseme ukweli, ifike sehemu tuambiane ukweli.
Mzee watoto unamaanisha nini kusema wale?
Umeelewa vizuri? Mzee Utopolo muda mrefu na wale. Mzee Utopolo wa muda mrefu na wale. Mzee Utopolo kwenye ushabiki wa muda mrefu toka Yanga kina Zaila. Nitafute clip wewe za wale Yanga kina Zaila, omba omba wale kama wapo. Nitafutie.
Inawezekana wapo.
Nitafutie. Wale wamekuja kwenye JSM baba, kwenye ankara tayari imeshaonoga. Ndo kumbatia, wanakumbatia, wanakumbatia, wanakumbatia. Hata hivyo hawalaumu mchezaji. Sasa hivi hawezi kulaumu chochote. Sasa hivi hawezi kulaumu kwamba kocha kaondoka kwa sababu gani? Ndio wale wanakuambia kocha kaondoka kwa sababu kaajiriwa ili afukuzwe. Ndio wale, ndio kauli zao wale. Lakini ukiwapata watu kama sisi hapa, chuma cha kusini kilichonyooka, unaelewa, Mzee wa Kilinge aka Pasho la mbao la maana.
Jeshi la mtu mmoja.
Mimi jeshi la mtu mmoja nimempasua mpaka jemedari pua pa. Umeelewa vizuri? Mimi nikose kukupasua wewe. Umeelewa vizuri?
Hadi mashabiki wenzio mzee wa Kilinge.
Nawapasua sana, nawapasua, lazima niwapasue, lazima ukweli. Tufike sehemu tuongee ukweli. Nimemsikiza Jimmy. Jimmy sikaongea.
Ndio.
Jimmy sikaongea. Sio mwanachama yule.
Kinda.
Kasema yale maoni yake anataki mtu ayafosi. Umeelewa vizuri?
Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.